Tukio la kuuawa kwa mwanamke Swalha maarufu jijini Mwanza anayejishughulisha na masuala ya urembo imekuwa ni topiki kubwa sana kuanzia siku ya jana mpaka leo hii, na kila muda inachukua sura mpya kwa sababu hata familia pia imepata kuzungumza namna ambayo walilishuhudia tukio hilo, huku wakieleza kwamba ilikuwa ni kawaida ya wanandoa hao kugombana mara kwa mara na kusuluhishwa mara kwa mara, kupatana, lakini bado migogoro ilikuwa ni sehemu ya hiyo ndoa yao, huku ikidaiwa kwamba chanzo kikubwa ni wivu wa mapenzi uliokuwa kwa mwanamume kwenda kwa mke wake, kwa sababu amekuwa na kazi za kusafiri mara nyingi sana. Kazi zake ni za uvuvi, hivyo utakuta anaenda huko kwenye uvuvi takribani mawiki kadhaa, then anarudi. Lakini kutokana na ule umbali, kuna watu huwa wanampitishia habari kwamba mke wako ameonekana sehemu fulani, pengine akimpigia simu apokei na vile yuko mbali, kwa anajawa na wivu kiasi cha kwamba akirudi tu kutoka safarini mambo yanakuwa si shwari. Bila shaka mwanamke huyu aliyeuawa Swalha alikuwa anatamani pengine siku zote mume wake aweze kusafiri tu kutokana na kupotea kwa amani nyumbani kwake. Tukio hili lilitokea usiku wa Jumamosi, nazungumzia usiku wa kuamkia tarehe 29 ambayo ni usiku wa kuamkia siku ya jana ya Jumapili. Ndio tukio hili lilitokea na lika make headline sana, na mpaka sasa mwili wa Swalha bado haujazikwa, ni kesho ndio maziko yake. Lakini kabla ya maziko tumepokea taarifa kwamba huyo mwanamume ambaye alimuua mke wake kwa risasi 7 naye pia amejiua na mwili wake umepatikana ufukweni mwa ziwa Victoria. Polisi jijini Mwanza wamethibitisha kwamba mwili wa mfanyabiashara Saidi Mganga mwenye umri wa miaka 37 anayedaiwa kumuua kwa risasi mke wake Swalha Salum mwenye umri wa miaka 28 umekutwa ufukweni mwa ziwa Victoria akiwa na jeraha la risasi kidevuni, ikiaminika alijipiga. Akiongea kaimu wa kamanda polisi Mwanza Mairo Makori amethibitisha kifo hiko na mwili huo kuopolewa, ambapo amenukuliwa akisema mwili huo umeopolewa ziwani eneo la ufuko wa Rock Beach ukiwa na majeraha ya risasi, kajipiga kidevuni. Tumejidhihirisha kuwa ndiye mtuhumiwa wa mauaji ya Swalha, kwa sababu unajua mapolisi huwa wana njia nyingi sana za kumkamata mhalifu. Kwanza lazima wafuatilie ile mitandao yake kwamba mara ya mwisho alikuwa inasoma wapi. Kwa mara tu baada ya kufuatilia ilionekana kwamba yuko maeneo hayo, na ndio maana ikabidi wapige kambi maeneo hayo ili kujua kwamba ni kweli ama ni vipi. Lakini baadaye ikathibitika mara tu baada ya mwili kukutwa katika maeneo hayo, na akajaribu kufanya mawasiliano na familia kuuliza kwamba yeye ndiye yeye ama ni nani, lakini wakaja wakajidhihirisha kwamba ndiye mtuhumiwa mauaji ya Swalha, kwa maana kwamba mwanamume huyo ambaye alimuua mume wake, kumradhi, mwanamume huyo ambaye alimuua mke wake kwa risasi 7 nyumbani kwao, naye pia amejiua kwa sababu alikuwa na jeraha kidevuni, mwili wake una jeraha kidevuni, kwa bila shaka naye pia alijipiga hiyo risasi. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamesema afadhali amejiua, kwa sababu light kama angekuwa hai hakika asingeishi kwa amani. Lakini pia hebu unaweza kufikiria hata hiyo familia ambayo imempoteza mpendo wao, na mwanadada huyu alikuwa akijishughulisha na masuala ya urembo, na masuala ya urembo kule Mwanza, alikuwa makeup artist maarufu sana. Nimeona hata Shilole amesikitishwa na kifo hiko kwa sababu anakuambia alishawahi kumfanyia makeup kule Mwanza. Kwa hiyo hakika ukienda Mwanza tu ni lazima ukutanishwe na huyu mtu, kwa sababu alikuwa ni, unaweza kusema ni specialist, yani ni bingwa katika mambo hayo ya makeup na kadhalika. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo watu wengi sana wameizungumzia. Lakini sambamba na hilo, hata mama mzazi wa marehemu aitwaye Swalha ambaye inadaiwa ameuawa kwa risasi na mume wake huyo jijini Mwanza, amesema kuwa mtoto wake alikuwa nyumbani kwake, yani kwa maana kwamba alikuwa nyumbani kwa mama yake saa chache kabla ya risasi ama kabla ya kuuawa kwa risasi, kwa maana kwamba masaa machache kabla ya kuuawa binti huyo alikuwa nyumbani kwa mama yake, na kwamba alisikia mume wa mtoto wake huyo akimfokea alipompigia simu. Na akiongea nyumbani kwake mama huyo Kirumba jijini Mwanza, mama mzazi wa marehemu amesema mume wa mtoto wake alimpigia simu na kuomba aongee na mke wake, na akasikia akizungumza.
Kwa jazba na huyo mke wake akimwambia kwamba mke wangu leo nimeshinda njaa toka asubuhi, niko melini nasikia njaa, naomba uwahi uje unipikie chakula. Kwa hiyo mama huyu anakuambia alisikia kama sauti inafoka kidogo kwamba ana njaa sana, na ulikuwa ni ugomvi wa kwa simu, lakini mpaka saa 9 za usiku alikuwa akiendelea kupiga simu na kuna missed call karibia 42, na wanasema kwamba muda huo ambao alikuwa akimpigia mke wake simu ilikuwa chaji kidogo inasumbua. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa akimpigia, alikuwa akipiga kule kwa ndugu zake na kadhalika. Lakini ukijaribu kusikia kwa upande wa ndugu zake, wadogo zake wakizungumza, hasa huyo ambaye alikuwa pale akilishuhudia tukio, hakika ni mdogo wa mwisho, amezungumza kwamba alisikia mlio wa risasi mara ya kwanza. Yaani ni mara tu baada ya yule mume wake kurudi, kwa sababu alikuwa safarini. Kwa alivyorudi na plus zile hasira ambazo alizikusanya siku zote alivyokuwa anampigia simu apokei, na kabla ya tukio tunaambiwa kwamba huyu Swalha alipata tenda na akamwaga mume wake kwamba anahitaji kwenda sehemu fulani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufanya makeup artist. Lakini kwa bahati mbaya alipofika kule akapata tena watu wengine wa kuwa makeup ambao walikuwa na harusi. Kwa hiyo akalala, aliweza kulala ili aweze kumaliza hizo tenda, lakini kwa ubiza aliokuwa nao mwanaume wake amekuwa akimpigia simu mara kwa mara akashindwa kupokea, mpaka ikabidi ampe mtu ambaye alikuwa pale, ambaye bila shaka ni dada wa yule bibi harusi ambaye alikuwa anapambwa na Swalha, azungumze, kwa sababu aliona kabisa mume wake ana wasiwasi, na bila shaka anamfahamu vizuri kwamba akiwa na hasira ama akipaniki huwa anakuaje. Alizungumza akaambia mvumilie kidogo, anamalizia kazi then atarudi. Lakini tunaambiwa kwamba mwanaume huyo alikuwa bado na hasira kiasi cha kwamba hata Swalha hakuweza kabisa kupokea simu zozote zile ambazo zinaingia, kwa sababu kila akipokea anaambulia matusi, na aliahidi kwamba anarudi. Lakini alivyorudi ndo vile sasa mambo yakawa si mambo, na baadaye mume alivyorudi kuunganisha matukio ndo mambo yakaharibika zaidi, ugomvi, risasi ikafyatuliwa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 7, tunaambia nyingine mpaka zilitokeza ukutani. Mwanamke huyo akauawa ama akafariki katika mazingira hayo. Ni tukio ambalo kila mmoja amelichukua kwa ukubwa wake, lakini pia hata mdogo mwingine wa marehemu anakwambia kuna siku pia ilishawahi kutokea kitu kama hiko, na mume wake alikiri kabisa kwamba leo kuna mtu mmoja lazima ataondoka, kwa sababu walikuwa wamekosana kidogo, unajua. Kwa hiyo wakikosana tu yeye hasira akirudi kule anazimalizia, unaona, kwa mke wake na mambo mengine kama hayo. Yaani hata kama akipigiwa simu kwamba mke wako nimemkuta huku, lazima tu, yaani tumemwona huku, hata kama anafanya mambo yake mengine. Na huenda mwanamke huyo amezoea kwamba popote pale anapotoka basi ni lazima ampe taarifa mume wake. Kwa hiyo ikitokea tu siku amejisahau ama ameteleza kwa kutompa taarifa, naye akisikia kwa watu wengine inakuwa ni kesi. Na ni kweli mwanamke huyo Swalha alikuwa ni mrembo haswa wa sura, lakini pia hata umbo anavutia. Hakika mwanaume yoyote yule ni lazima atakuwa na wivu zaidi kwa yule mtu ambaye anafanya kazi za mbali, ambapo anakuwa hayupo karibu na mke wake kwa sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamecomment hapa ama wametoa maoni yao. Kama huyu anasema hata kama alifanya kosa kubwa kiasi gani hakustahili adhabu ya kifo. Yaani kwamba hata kama amefanya kosa kiasi gani hakustahili hiyo adhabu ya kifo, kwa sababu ni adhabu kubwa mno. Bora hata ungemwadhibu vingine. Lakini elekea mwanaume huyu alifura hasira sana, na ndio maana pengine aliweza kujutia kitu ambacho amekifanya, na afanye nini sasa, ameshaharibu, ikabidi na yeye ajiue tu, kesi iishe, kwa sababu laiti kama angebaki sidhani kama ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu kesi nyingine iliyotokea mdogo wake alikuwa akielezea kwamba kuna siku walipigana hivyo hivyo mpaka yani alimwangusha chini ama alimpiga chini, alimpigisha chini yani yule mke wake mpaka akapoteza fahamu kwa muda wa masaa kadhaa. Unaona, alivyopoteza fahamu, alivyozinduka wakasuluhisha, na hiyo siku alisema mmoja lazima afe. Kwa hiyo wanasuluhisha, wanakaa wanasuluhisha, lakini baadaye mambo yanakuwa yani ndio hivyo, yani walikuwa ni watu wa aina hiyo, huku wivu wa mapenzi ukihusishwa, ushirikina na mambo kadha wa kadha. Wengine huyo alicomment akasema sawa, lakini wanaume waaminifu na wenye upendo bado tupo anyway. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba there are something behind, lakini mpaka uwe jamani, si mwachane tu. Yaani kwamba ni sawa kulikuwa na kitu kikubwa nyuma yao, lakini kuua si rahisi. Yaani kwamba tu angekuwa yani Vile tu angeachana. Lakini hata kutokana na maongezi ama shuhuda kutoka kwa ndugu hawa wa karibu wa marehemu, ni design fulani hivi kama mwanamke alishachoshwa na hayo mambo, na ilifikia stage akawa anasema tuachane tu, mimi nimechoka. Kwa the way ile anaposema tuachane, mwanaume anakuwa anapandwa na hasira zaidi. Kwa alikuwa hataki kusikia neno tuachane, wala alikuwa hataki kusikia mambo mengine ambayo pengine yanazidi kumkosesha amani. Na hata familia pia ilikuwa inajua kabisa kwamba nyumba ile haikosi marumbano. Na kuna mdogo wao mwingine kabisa alikuwa anasema mimi sitokanyaga pale kwa sababu ni hakuna amani kabisa. Na anasema kabisa hata yeye light kama angeenda, kwa sababu siku hiyo ambayo anauawa usiku wake huyo mwanamke walikuwa nyumbani wote, na yani wote walikuwa kwa mama yao kule. Alivyorudi ndo mambo yakawa si mambo tena. Yani alivyorudi tayari alimkuta mume wake amesharudi kutoka safarini. Unaona? Kwa hiyo mambo yakaharibika kuanzia hapo. Lakini yule alipaswa arudi na mdogo wake yule mwingine, mdogo wake akasema mimi siendi kwa sababu hata shemeji mwenyewe mimi ameshanipigia simu sana tu pindi ambapo, kwa sababu yule mwanamke alikuwa hapokei simu za mume wake, kwa sababu kila akipokea anatukanwa tu, kila akipokea anatukanwa, kwa akasema mimi sipokei. Kwa hiyo simu zikawa zinaingia kwenye simu nyingine za ndugu mama yake pamoja na ndugu zake, na mdogo wake mwingine alisema sipokei, kwa alisema siendi. Na laiti kama angeenda, kwa kuwa mwanaume alikuwa na hasira sana, pengine wote wangeweza kufanywa kiti moto. Kwa hiyo iko hivyo jamani, mashuhuda ama familia imethibitisha hivyo kwamba kulikuwa na marumbano ama ugomvi kwao, ilikuwa ni sehemu ya familia. Sasa watu wanauliza jamani, kwani kuua ni jambo rahisi kiasi hiko? Kwa maana kwamba mtu akikosea tu huwezi ukafanya maamuzi mengine mpaka uweze kumuua jamani. Hivi vituko ama haya matukio yanazidi kuwa mengi, kwa sababu visa kama hivi tayari tumeshavisikia mara mara kwa mara, lakini kwa hii risasi 7 ni jambo konki kidogo. Anyway, achilia komenti yako hapo kuhusiana na huyu mume wa aliyemuua mke wake, kwa maana kwamba mume wa marehemu Swalha ambaye bado hajazikwa, anazikwa siku ya kesho, naye pia amejiua. Sasa je, watazikwa pamoja ama ndugu ataamua vipi? Kwa sababu hata ile familia pia tunaamini kwamba ina hasira. Yaani sio kwamba tunaamini, ndivyo ilivyo. Yaani kumuua ndugu yetu ni jambo ambalo sawa hauwezi ukafanya, kwa sababu hata kama angerudi ni lazima tu, yani jela ama kifungo kingemuita, kwa sababu ni kosa ambalo of course ni lazima tu sheria ingefuata mkondo wake. Kwa hiyo amefikiria vitu vingi sana hapo, kwa anaona tu bora aweze kufa. Tutafahamu siku ya kesho kwenye mazishi ya Swalha, lakini pia hata kuhusiana na huu msiba mwingine wa mume wake. Sasa tutapata kukujuza kwa habari zaidi. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.